Mwaka wa pili sasa, mtazamaji, mfululizo wa Wakristo wa madhehebu mbalimbali nchini wameadhimisha siku ya Jumapili ya Mitende bila shamra shamra nyingi zinazoambatanishwa na siku hii kutokana na vizingiti vilivyotokana na masharti ya kudhibiti COVID-19 nchini. Siku hii ambayo pia hufahamika kama Jumapili ya Matawi au Palm Sunday kwa kimombo huashiria mwanzo wa wiki takatifu kabla ya Pasaka. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anatupa taswira jinsi mambo yalivyokuwa katika kaunti mbalimbali nchini.
Katika kanisa la The Sacred Heart of Jesus Cathedral mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, Wakristo walianza na matembezi wakiwa na mitende. Kwa kawaida waumini hutembea katika barabara kadhaa mjini, lakini leo matembezi yao yalidhibitiwa kama mojawapo ya njia za kupunguza uwezekano wa maambukizi ya korona.
Mwaka uliopita tulikuwa na shida, korona ilitulemea hapa, hata hatukuwa kanisani, lakini mwaka huu tumeweza kukutana kanisani.
Katika kanisa la Kianglikana la St. Matthews mjini Eldoret, waumini pia walijumuika kuadhimisha siku hii.
We are grateful. This year, we are not many as you could have been. We are just a third of our congregation. We want to ensure that we follow the regulations given to us.
Katika kaunti ya Mombasa, taswira ilikuwa sawia, japo waumini hawakuhusika matembezi yaliyozoeleka siku hii. Waliingia katika maabadi wakiwa wamebeba mitende.
Neno kubwa ni kusikiliza mawaidha yote kuhusu mambo ya korona.
Hali ilikuwa tofauti kabisa katika makanisa kwenye kaunti tano zilizowekwa marufuku ya kuendesha ibada makanisani. Waumini walifuatilia ibada ya leo kupitia mitandao katika kaunti za Kajiado, Kiambu, Machakos, Nairobi na Nakuru.
Lakini katika kuadhimisha Jumapili ya Matawi tungependa sana kuwa na waumini ili tuweze kuadhimisha Jumapili ya Matawi kwa furaha na shangwe.
Haya ni sawia na ilivyokuwa mwaka uliopita, kwani ibada hiyo ilifanyika muda mchache baada ya kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa nchini.
Tukuweza kufanya kama vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu kuna mambo ambayo sisi hutaka kufanya, kuna mafundisho ambayo sisi hupenda kufundisha, kuna mambo ambayo yanatakiwa Mkristo kukumbuka, yaani kuzingatia na imani yetu ya Wakristo.
Jumapili ya Mitende ina umuhimu kwa Wakristo wa madhehebu ya Katoliki, Anglikana miongoni mwa madhehebu mengine. Siku hii huashiria mwanzo wa wiki takatifu kabla ya Pasaka. Hufungamana na safari ya mwisho ya Yesu Kristo kuingia Yerusalemu kabla ya kusulubishwa kwake Ijumaa iliyofuatia. Jumapili hii huambatana na wiki ya mwisho ya mfungo wa Kwaresma. Gabriel Kudaka, NTV.